Who are you?
Wewe unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Sikia wewe mtoto. Mimi nakujua wewe vizuri na huo mji ambao unakwenda naujua vizuri. Hayo unaweza kuyafanya au unataka kuyafanya kwako hayatakupa faida yoyote. Wa ukoo wenu wote walishindwa. Walishindwa, si bibi yako, si mama yako. Mimi kama nilikuwa mkuu wa mji huu ninakuonya, sababu nilikuwa naujua vizuri sana huu mji. Wakubwa wangapi walishindwa? Mama yako, bibi yako, hata wa ukoo wenu wote walishindwa. Wewe nani?
Mimi ni Black America. Kwanza wote unaozungumza mimi siwajui, yo my niggas. Mimi ni unstoppable. Mimi ni nobody. You know me? Mimi sina kaka, sina dada, yo my niggas. Mimi ni only one, yo my niggas. Mimi ni kama jambo langu, hakuna mtu akuweza kunipinga, yo my man. Mimi ni cyborg, bro. What you gonna do, yo my niggas? Wanivalia nguo kama hizo, unafikiri kuogopa? Mimi siogopi, yo my man, uchawi hapa Tanzania, yo my niggas. Mimi Marekani, bro. Shit. Marekani kwa Freemason, my nigga, wanatisha. Wana meno kichogoni, yo my nigga. Unakuja kama hivyo. What are you doing, my man, yo shit? Huwezi kunizuia mimi show niggas.
Narudia, labda hukunielewa. Wewe ni mtu mdogo sana, mtu mdogo sana, huwezi chochote. Wakubwa walishindwa, wakubwa wa ukoo wenu walishindwa.
Mimi siwezi. Siwezi mimi Black America. Hey you. Mimi Black America siwezi, yo my niggas. Mimi lengo langu sikufichi. Nikuelekeze tu, yo my man, yo bro. Mimi nataka hichi kisiwa kigeuke kuwa kama Miami, yo my man. Niweke makasino kibao, niweke makanisa kibao. Yaani uchawi wewe haupo, yo my niggas. Shit, my man, yo shit, god damn it. Nimempoteza rafiki yangu Rocky, yo my man, yo shit, god damn. Rockson, my friend, yo my niggas. Rocky kapotea hivi hivi bro, mimi nimekuja kama mpweke, yo my man, yo shit. What are you doing, my man? Yo shit, god damn it. Mimi nataka hapa bora kama Miami, yo my man. Nataka chiki chiki live, yo my man. Unataka kunizuia wewe kama nani, yo my man, yo shit, god damn it.
Wewe nenda kaimbe muziki.
Na siwezi nikaimbe muziki. Nikaimbe muziki mimi Black America. Nikaimbe, my man, yo, me Squid Game, my man. Yo shit, God damn it. Get out of here. Hey yo. Hey yo, shit. Oh, oops. Okay. I'm the you Black America. I'm the you, my man, yo shit. Okay. Okay. Me Black America in the building, baby. Nimekuja kawaida, sijala bangi, sijala chiga, sijala alcohol, yo man. I'm coming.
Ama kanachelewa sana aka. Kasika kama kamedakwa. Ila hamna. Yaani angekamatwa ningepata ishara huyu ya akaja akamatwa aka. Mtoto akashaanza kuleta uhuni huyu. Yaani huu ni uhuni. Sasa kama analeta uhuni. Hey, mbona kajichanganya? Yaani wewe nitakuja nikafanya kitu hamna. Ah. Umerejea eh? Eh bwana eh. Ah, na wewe umechukua?
Ndio mkuu.
Ah, uko vizuri siku hizi?
Sasa kwa umechukua mpaka hivi.
Ndio.
Ah, sasa hivi umekuwa sasa. Hii. Ah, hapo imeganda.
Ndio.
Hii yenyewe. Hii safi. Nimekubali sasa. Lakini hii sasa naona sasa umekuwa sasa. Umekuwa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Sawa mkuu.
Ah, wewe unasoma kwenye shule za watu wenye hela hela eh?
Ndio mkuu.
Kabisa.
Ndio.
Na baba yako akupeleka kwenye shule za watu wazito wazito.
Ndio mkuu.
Safi. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio mkuu.
Nataka uwe unaenda kwenye hizo, ukienda kwenye kuwaibia wanafunzi wenzio hapo, unaletea zile iPad zile, eh?
Ndio.
Na unachukua zile simu kubwa kubwa kama hii.
Ndio.
Na sio kama hii tu, kuna zile kubwa kubwa kabisa zaidi ya hii.
Ndio mkuu.
Unachukua unaletea mimi. Sawa?
Ndio mkuu.
Alafu kingine. Sawa? Kingine. Usije ukawa unaenda kwa wanafunzi wako kukuta wamelala ukaanza kuangalia makalio, utanasa. Sawa?
Sawa mkuu.
Yaani fanya kile kilichokupeleka. Na kwa watu ulioifikia sasa hivi sasa, ukienda kwenye nyumba ya watu usije ukachukua hela. Kwa sababu wewe bado hujakuwa. Ukichukua hela, ukijichanganya ukachukua hela, unabaki hapo hapo. Na watu wengine wanaweza kukugeuza ukawa kobe, nyoka. Tena bora ukawa kobe utakuwa na miguu, lakini sio nyoka, utatembelea tumbo wewe. Sasa sababu umejitahidi, ila umenifurahisha. Au ngoja kwanza nikwambie kitu. Ukitaka kwenda kwa watu sasa hivi usiende kuchukua chukua watu ovyo ovyo. Sasa hivi ukikuta unga unga watilie mchanga, wakila watajuana wenyewe huko. Sawa? Safi. Sasa wewe nenda.
Sawa.
Ila nilivyokuambia kuniletea VI pad niletee mimi.
Sawa mkuu.
Safi. Hivyo hivyo, yani wewe utakuwa mlisi wangu. Yani muondoko tu unaonekana kabisa unalisi vitu kwangu. Yani wewe. Yaani hapa nishapata mlisi, hata nikifa kesho mlisi yupo. Yaani hiki kimeiva, japo tu kidogo ila kitaiva.
Weye, sansikilize. Mimi najua we upo ndani, ila waleta jeuli, waleta masentereprede. Nishaelewa hilo. Wewe wanzungusha mimi na hela yangu ya nyumba weye. Hela yangu ya kodi wewe unailetea masihara. Sansikilize. Mimi nakwambiaje? Mi mwenyewe muhuni vile vile. Mi muhuni, mimi nimetokea huko ndani ndani kwaitwa Dole. Dole. Sasa we kama hela yangu inakuwa mtihani mpaka nitoke vijimajimaji usoni kwa sababu ya hela yangu kudai kodi, ambayo mpangaji ndo kama weye. Mpangaji hela watoa miezi miwili, wakaa miezi kibwena, wasema mala he, eti mala ho, kazi haziendi. Wewe mi usinichukulie poa. Sasa kama ulikuwa hujui, ushanielewa. Hapa hatoki mtu afe kipa afe beki kudadadeki. Yaani wewe hela yangu mwenyewe bado iendelee kunitoa jasho. Ah bwana we, haki yangu mi nipewe eti. Hii nyumba yenyewe mimi hata kama mnaona kama nimepewa pewa tu, kipewa pewa tu, ni nyumba ya ulisi lakini si ya kwangu. Baba yangu amemeng'enyuka wewe. Sasa sikilize.
Mijineno yote hii wewe hujanisikia? Basi sasa sikiliza, kiboko yako ninayo wewe. Yaani wewe dirisha nalijua lilipo, umenielewa? Na kuchotea miji maji wewe na kumwagia mwa mwa. Yaani wewe wawachula na luka luka, chula. Ayayaya, chula na luka luka, chula. Tulia nikuonyeshe wewe. Mbwa wewe. Waona eh? Hii ndoo jindoo hilo. Nenda kukutilia maji na kumwagia wewe.
Sofia mwanangu, chukua hii.
Nini mama?
Hiyo ni dawa ya kujikinga na wachawi. Ukiamka asubuhi utaipaka usoni na pia usiku wakati wa kulala utajipaka usoni mwanangu.
Hapana mama, mimi siamini mambo ya kishirikina.
Hapana mwanangu, huku tulipohamia sasa hivi kuna wachawi tofauti na tulipotoka huko. Huoni kila siku babako anapigana vita dhidi ya wachawi kwenye genge lake na hapa pia nyumbani, na yeye ndo amenipa hiyo dawa ili kukinge wewe. Unaamini huko unapotembea unaujua vizuri huu mtaa wewe?
Mama, mimi siamini mambo ya kishirikina. Mimi popote pale ninapotembea Mungu ananilinda.
Sofia, Sofia, yaani watoto wa siku hizi bwana. Wewe Sofia wewe.
Kushikilia. Wewe chukulia poa. Miji maji nishaipata baba. Yaani miji maji nishaipata. Wewe watoka mwenyewe bila kupenda. Mwana haramu sefaidi mpaka siku ya karamu kudada deki zako. Acheche, acheche. Dirisha liko. Ah, kumbe liko kwa nyuma. Sasa mimi nakumwagia kwa nyuma wewe. Jamani, tumelasuli.
Ah, cheupe wangu ambao ulimshinda mpaka ibilisi mwenyewe kwa kumtamanisha. Mpaka mimi mwenyewe. Vipi?
Karibu.
Ah, Isa asante. Mbona leo uko mbali? Sogea hata kidogo na wewe.
Haya. Karibu, unasemaje?
Hamna, nimekuja kukuona. Sasa unajua jinsi gani nilivyokumisi cheupe. Mtoto yani ukitoa hilo jicho yani kwanza usiniangalie kihivyo bwana. Unajua moyo wangu unaufinya finya mpaka najikuta moyo unataka kuganda.
Sawa, naomba kitu nilichokuagiza jana.
Ah, kuhusu ile vile vitu jua yule dogo kaenda shule ndiye mtuma kwenye harakati zetu. Alafu sasa jana yani ilitokea nilipiga usingizi ukanichukua yani ukanibwagilia mbali. Sasa yani wewe acha tu.
Kwa hiyo umekuja kufanyaje?
Eh?
Kwa hiyo kimekuleta nini?
Sasa si nimekuja kukusalimia kipenzi changu cheupe.
Ah, basi naomba hela ya kusuka.
Ah, hela ya kusuka. Ah, halafu ujue leo nimekuja na bonge ya surprise. Yaani nataka leo tuende swimming tukayapige maji, yani tuyapige yani mpaka yenyewe akubali kwamba leo tumepigwa. Hey.
Una akili wewe?
Eh?
Una akili au takataka? Twende bichi tukapiga maji mpaka maji yaonekane yamepigwa. Yaani hivi unavyoniona hivi na hela ya kusuka una. Eti tukapige maji. Maji gani unataka kwenda kupiga na mimi? Tena ukome.
Lakini mpenzi wangu, mbona leo unaongea uko serious kiasi hicho? Eh?
Nipo sasa kwa sababu utoi sapampa. Toa hela.
Lakini mpenzi wangu, mbona siku nyingine mimi nikijaga na kitu waka nakupa na unafurahi. Leo nimekosa tu, ni bahati mbaya kukosa duniani kupo, eh? Tafadhali. Yaani mimi nakupenda ndugu yangu. Na nakupenda mpenzi wangu mno mno mno. Eh?
Huna hela. Kilichokuleta ndio kukuondoe. Yaani ninavyoongea kilichokuleta ndio utoke nacho hicho chotoka.
Subiri kwanza, subiri kwanza basi. Usinifanyie hivyo bwana. Hata kama unasema unipendi, basi nipende hata kwa bahati mbaya tu kidogo.
Sikupendi. Toka. Yaani mimi mahusiano yangu na wewe kwa sababu ya hela tu. Ukiwa una mchele, mimi sio wako. Si unanielewa?
Lakini
We, kaa kimya. Yaani mimi naongea na naongea. Kaa kimya. Toka.
ngoja basi. Yani mimi lakini mbona mimi nakupenda?
Wewe.
Yaani ujue, yani nakupenda mno, yani nakupenda. Nahisi kabisa hata Mungu na malaika wenyewe wanajua jinsi gani mnakupenda. Tafadhali. Tafadhali nakuomba usi, yani hata kama unipendi, yani nipende hata kwa bahati mbaya tu inatosha. Yani
Toka. Hivi unajua wanaume wenye ndevu walivyo na akili? Afu ana hela. Wewe una ndevu lakini huna hela. Toka.
Mkuu. Sasa hizi
Salama za kwako.
ya kwangu nzuri. Uko poa kabisa.
Mimi niko poa.
Aya, sasa mimi nilikuwa naenda hapo, sijui yupo huyo.
Nahisi atakuwepo.
Aya, sasa mimi ngoja nifike.
Yaani mtu hela una, muonekano huna, una chochote futana kazi kuja hapa bila hela. Asa unakuja kufanya nini? Takataka.
Wewe. Mbona unaongea mwenyewe vipi?
Hamna tu mambo yangu.
Mambo yako ndo kuongea mwenyewe.
Hapa kutakuwa na jambo hapa. Kutakuwa kuna kitu kinaendelea, ndio maana mwanamke wangu anabadilika kila kukicha. Sasa mimi kukosa tu kwa leo ndo naambulia kofi. Amna. Kuna jambo.
Nimetoka huko nilipotoka.
Unampia gani leo?
Tu kunaombea niko nataka nikuletee.
Wewe tena hujuagi kupoa.
Wewe shoga yangu hata sipoi. Yule Mmarekani nilikuwa nataka kumuona. Leo shoga yangu si nimemuona.
Marekani ndio yupi? Au ndio anakaa hapo Kidagidioni?
Hey. Hey.
Mambo vipi?
Okay. Hi.
Safi vipi?
I'm okay. Yeah.
Sasa ujue nimekuona kutoka kule unakuja na miruko miruko hivi, nikaona huyu jamaa ngoja nimsimamishe nimuulizie hivi vyeni hivi bei gani yani, maana vimekutoa.
Oh, okay, Cheni. Oh, madini. Hii ni diamond. Sijavaa gold leo, nimevaa diamond bro. Okay. Unataka kujua bei hiyo?
Nitaka nijue na kama huu msalaba huu bei gani huu?
Oh, okay. Oh shit. Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Yaani kiukweli mimi hizi diamond nilizozivaa dunia nzima hakuna, zinapatikana Washington DC kwenye ikulu ya Donald Trump bro.
Ndio huyo huyo.
Anavaa macheni.
Sema katika kumuona sasa alikuwa na hata mudi nzuri, nimemsalimia hajaitikia, yani sijui hata ana nini. Yani anaonekana sijui hayupo sawa.
Au hayupo sawa kwa sababu ya mkuu wetu alipomtoa ndugu yao msukule.
Sijui kwa kweli.
Kwani huyo Marekani ametoka Marekani kweli?
Shoga yangu katoka Marekani. Yaani Marekani kweli, yaani sio uongo kweli.
Kwa hata kupo na madola.
Yaani pale pesa lazima shoga yangu, pale pesa ipo. Maana sio kwa micheni.
Wewe usiniambie. Kwa mchele upo.
Yaani kila kitu kipo, wewe tu.
Mimi mwenzako nataka nikamuone.
Kumuona tu. Twende.
Sikiliza. Umenielewa? Mimi uchawi vile vile naujua. Ushanielewa eh? Mimi haiwezekani nadai haki yangu alafu naletewa mauzauza, masente prede.
Vipi, mbona sikuelewi?
Acheche, acheche. Msikilize.
Nakusikiliza.
Ushanielewa eh?
Ehe.
Mi yule dogo nimempangisha kwa nyumba yangu.
Sasa leo nimeamka sielewi, nikasema ha, mimi sielewi. Kwa nini simfuate mie? Kwa sababu hela ya gahawa sina, nimfuate yule dogo anipe kodi yangu. Mimi nafika pale nagonga hodi, nagonga hodi mpaka kidole kimebonyea hiki hapa. Yule mtoto hataki kufungua. Basi nikasema nichukue maji nimwagie. Tena vile nachukua maji nakuja, dogo siafungua mlango pale.
Ehe, katokea nini tena?
Dogo alivyofungua mlango, ninavyokuambia sura imekuwa nyeusi, ninavyokuambia macho ya waka hivi.
Ah. We.
Yawaka, macho yawaka.
Macho yanawaka.
Yawaka kama barubu. Nikasema ha, mtume rasuli.
Ah.
He, nisichukue mbio mie. Sasa yule dogo kama mie anchukulia lofa mie, we mwanangu, mimi kwambia kitu kimoja, mimi mwenyewe muhuni, afu babangu alikuwa gabalia. Mimi nina muku, mimi nina chale mpaka sehemu ya, umenielewa eh?
Ah.
So mi vile vile natisha ba mdogo. Sasa kama yule dogo anaeta kuniloga mimi ili achukue ule mjengo, oya kafeli. Mimi mwenyewe muhuni mwanangu vile vile, umenielewa? Mimi baalia, mimi naweza kumchinja mtu kwa kutumia ulimi.
Ah. Umchinje mtu kutumia ulimi? Eh bwana. Sikiliza nikwambie, mi mwenyewe yule dogo namdai. Alikuwa analipa vizuri, lakini sasa hivi halipi pesa. Nafikiri kashaanza kuwa muuni sasa. Hata mi mwenyewe na mpango wa kumnyang'anya pikipiki.
Sasa hapo mzee mwenzangu tunafenyeje hapo?
Hapa cha kufanya, utamtafuta kwa muda wako, mi mwenyewe nitamtafuta kwa muda wangu.
Sasa mimi nilikuwa najua huyu aweza nisaidia huyu. Kumbe huyu wenyewe lofa dhulumiwa vile vile. Shamba kweli hili. Yule dogo wenyewe atoka kijijini, si twampokea nuka kibebelu, kibebelu, twamsitili na yeye atusitilisie. Naleta uchawi hapa.
Sasa nitaogopa mpaka lini? Hapana. Ikiwa kama mdogo wangu Rackson aliweza kuanzisha hii ajenda ya kupambana na hao wachawi, mimi nawezaje kuogopa? Ujasiri ni damu. Mimi na Rackson damu yetu imebeba ujasiri ndani. Ikiwa kama mtu aliyekufa miaka 10 anaweza kunitokea, hii ni ishara tosha kwamba hiki kisiwa kimezidi uchawi. Hata maandiko yamesema afe mmoja ili aokoe 100. Mimi nimekubali, mimi nitakuwa hao, nitakuwa mmoja kati ya hao 100 ili niokoe kisiwa changu. Haijalishi inakuwaje, nimekubali, nitapambana.